Na kamati ya seneti ya afya imezuru hospitali ya Kiambu ya kiwango cha level 5 katika jukumu lake la kutathmini ufanisi wa hospitali hii baada ya mgomo wa madaktari, ambapo kupitia mwenyekiti wake Jackson Mandago, kamati hiyo imependekeza fedha zaidi kwa kituo hiki ili kutoa huduma za level 5 kwa kuona hali yake ya sasa haifai kuwa kituo cha kiwango hicho.
Naam, kamati hiyo hata hivyo imeeleza kuridhishwa kwake na huduma zinazotolewa licha ya mgomo unaoendelea wa wahudumu hao wa afya pamoja na hatua yake ya kuhamia mitambo ya kidijitali.
Kamati hiyo imetoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya kaunti kufika mbele ya seneti ili kuhakikisha kwamba mapendekezo yote yametekelezwa, kuona kwamba kituo hicho kinawahudumia wagonjwa sio tu kutoka kaunti ya Kiambu bali wagonjwa kutoka kote nchini.
And the pharmacy store is running well, automated, and very accurate. I think amongst the counties we have visited in terms of inventory management of drugs and non-pharmaceuticals, I think I would say Kiambu has done extremely very well. And this is why we say government services should actually be automated. And that's why the national government, when they automate services and ask people to use the e-citizen services, the purpose is to create efficiencies.
We have also seen some ICT young men trying to make this hospital paperless. And we are hoping that after they complete the work, this hospital will be able to keep their records well and to make sure that we run away from paper and we do paperless.
Naam, asante sana kwa kutuazima muda kwenye taarifa za KTN leo Jumatatu.